Wageni wangu mshafika eh? Hamjamboni, karibuni sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante. Asante sana, twashukuru.
Sawa
Safari ilikuwa vipi kutoka kaunti ya Embu?
Nimekuja taratibu. Unajua siku hizi kuna speed governors ama wale ambao wanapima speed ya magari. Sasa tunakuja utaratibu mpaka tufike.
Naam. Lakini kule nako mahali ambapo umetoka mnalaumiwa kwa kukiuka sheria. Barabarani umezingatia sheria, lakini kule kwenu mnaelezwa kwamba mnakiuka sheria.
Wanaokiuka sheria wako jela. Sasa ukiona tuko huru ni kumaanisha hatujakiuka sheria yoyote.
Naam. Na mtazamaji ninayezungumza naye ni spika wa kaunti, spika wa bunge la kaunti ya Embu. Si mgeni kwenu mtazamaji, mnamfahamu sana, Kariuki Mate. Mbona mnazozana na gavana kila wakati?
Mimi sijaona mzozo, kila mtu afanya kazi yake.
Naam. Naam. Kando yake ni wakili ambaye pia ni mhadhiri katika chuo cha Catholic University hapa jijini Nairobi, na ambaye pia ni wakili wa masuala ya kikatiba.
kabisa kabisa, asante sana
Karibu kwenye jukwaa la KTN, Danstan Omari.
Omari Dansa, na asante sana Zawadi. Basi tuko pamoja leo.
Naam, unadhani kwamba ni kweli kuwa wabunge wa mabunge ya kaunti wanakiuka sheria?
Basi inategemea vile unavyoangalia. Sisi kama mawakili, sheria hamna yeyote ambaye amekiuka sheria, sababu sheria iko pale kufuatwa.
Naam.
Kama hatujawashtaki, kama hatujawaonyesha wamekosea, basi hawajavunja sheria. Lile lililopo ni kwamba wanahitaji kufunzwa ni sheria ipi wanastahili kuifuata.
Naam.
Jambo lililo muhimu ni kwamba wengi hawalifahamu, Wakenya hawalifahamu, wale ambao walipiga kura hawalifahamu. Basi leo tunataka kuelekeza ni kwamba jukumu la yule ambaye ni MCA ni lipi, jukumu la ndugu yangu ambaye ni speaker ni lipi, jukumu la governor ni lipi, na jukumu la Wanjiku ni lipi? Je, sawa.
Sina la ziada. Karibuni sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Asanteni.
Naam, karibu pia mtazamaji ukiwa mahala popote uliko barani Afrika. Jina langu ni Zubeida Koome, lakini kwanza tuanze na vidokezo. Katibu katika Wizara ya Ugatuzi akana madai ya kuwepo ubadhirifu wa fedha katika wizara hiyo. Serikali ya Burundi yasema madai yanayotolewa na Rais Kagame kuhusu mauaji nchini humo si ya kweli. Na kwenye swala nyeti tunaangazia majukumu ya mabunge ya kaunti na iwapo yanakiukwa. Je, mtazamaji, unadhani kwamba mabunge ya kaunti yanafahamu majukumu yao na je, wanakiuka majukumu hayo? Kufanikisha mada yetu ya leo katika swala nyeti ni rahisi. Tutumie ujumbe mfupi kupitia nambari 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu au pia unaweza kunifikia kupitia mitandao ya kijamii. Je, unadhani kwamba wabunge wa kaunti au MCAs jinsi wanavyojulikana wanafahamu majukumu yao ni yepi? Na je, unadhani kwamba majukumu hayo yanakiukwa? Usipitwe na sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuanze na taarifa kuu. Katibu katika Wizara ya Ugatuzi Peter Mangiti amekana maelezo anayodaiwa kuyatoa kwa kamati ya bunge kuhusiana na sakata ya ufisadi ya shilingi milioni 791 za huduma ya vijana kwa taifa NYS. Mangiti anadai kuwa orodha aliyoitoa ilikuwa na makosa na uchunguzi unaendelea kubaini jinsi maelezo katika orodha hiyo yalibadilishwa. Mangiti anadaiwa kutoa maelezo yasiyoaminika kwa kamati inayohusika na uhasibu wa fedha za umma PAC.
Items were also included in the list of assets, which should not have been the case. For instance, payments for consultancy services were also included as part of assets. 3, based on number 1 and 2 above, some of the descriptions of items were incomplete, rendering them subject to various interpretations. For instance, the integrated monitoring dashboard screen stroke PC is not a TV set, as it has been widely interpreted to be. 4, as such, some of the quantities did not match with the quantities in the payment documents. For instance, the quantity of pens bought were 50 dozens, which is 600 pieces, 20 pieces. To reverse these errors and to avoid the recurrence of similar glaring omissions, In the future, I have instituted the necessary internal measures to get to the bottom of how they may have occurred in the first place.
Kwingineko, mtazamaji, Rais wa Rwanda Paul Kagame amewashutumu vikali viongozi wa Burundi kutokana na mauaji yanayoendelea na kuwaonya kuwa iwapo hawatadhibiti hali huenda kukatokea mauaji ya halaiki. Kagame ambaye alizungumza kwa Kinyarwanda amesikitia mauaji yanayoshuhudiwa huku akionekana kumlenga rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Takriban watu 20 wameuawa nchini Burundi katika kipindi cha juma moja, huku maelfu ya watu wakitoroka makwao. Siku ya Jumamosi pekee watu 9 walidaiwa kuuawa na polisi. Kwenye taarifa hii ya leo, serikali ya Burundi imekana madai ya kutekeleza mauaji ya raia wake na kusema kwamba operesheni ya kukusanya silaha haramu inayoendelea inafanyika kwa amani. Wasemaji wa Rais Nkurunziza wamemkosoa Rais Kagame wakidai kuwa matamshi yake hayafai kwani yanaiharibia sifa serikali ya Burundi. Nkurunziza alikuwa ametoa makataa ya hadi tarehe 7 Novemba kwa watu kusalimisha silaha. Makataa hayo yamekamilika huku zaidi ya watu 200 wakiuawa nchini humo tangu machafuko kuzuka. Ni taarifa ambazo tutakuletea kwa kina mwendo wa saa 2 kwenye taarifa zetu za Bottom Line East Africa. Kwa hivyo usikose. Kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi kumechangamkiwa pakubwa na Wakenya wengi, lakini takriban miaka 3 baadaye sekta kadhaa zimeonyesha dalili ya kunyong'onyea. Sekta ya afya, hii ni baadhi ya shughuli zilizogatuliwa na ndio imemulikiwa zaidi kutokana na mgomo ya kila mara ambapo wahudumu wa afya wamekuwa wakilalamikia mazingira bovu ya utendakazi pamoja na kudai nyongeza ya mishahara. Kwenye taarifa ifuatayo, mwanahabari wetu Robert Wanyonyi ametuandalia taarifa kuhusiana na hali ya afya katika kaunti ya Bungoma.
Ni sekta ambayo imepaswa kutiliwa maanani, ikikumbukwa kuwa ni haki ya kila mwananchi kuwa na afya nzuri na vilevile kupata huduma nzuri za afya. Lakini taswira ambayo imeibuka katika serikali za kaunti, haswa baada ya kugatuliwa kwa sekta hii, ni ile ya kuvunja moyo. Migomo ya mara kwa mara ya wahudumu wa afya juu ya mishahara yao kucheleweshwa limekuwa jambo la kawaida. Ni matatizo yanayowaacha wananchi wakiwa na lalama juu ya sekta hii muhimu.
Nimeona hii hospitali ikipitia katika hali mbalimbali, lakini kwa sasa hivi najua ya kwamba ni hatua kubwa serikali kutusaidia kuinua sura ya hospitali yetu, na naamini pia katika huduma pia inainuliwa.
Tumefurahia kozi hata wagonjwa yani walikuwa wakija hapa, saa zingine hiyo ceiling ilikuwa imeharibika haribika, saa kuna tokeleza vitu kaa funza, lakini kwa leo najua watu wakiwapo watakuwa na furaha, wakikaa watakuwa huru, hakuna tashwishi yoyote, manake hata tiles zenye naona wameweka sio zile za kuteleza, tutakuwa huru.
Ni picha mbaya ambayo imewalazimu wakuu wa serikali ya kaunti ya Bungoma kutafuta angalau suluhu ya kudumu.
Wale ambao wanahusika katika kutoa hiyo huduma, kwa maoni yangu ndiyo rasilimali kubwa zaidi ambayo tunastahili kutunza na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi yao katika hali ya ubora ambao unawezekana.
Kati ya miradi ambayo imewekwa kwa minajili ya kuikwamua sekta ya afya ni mpango wa ushirikiano na shirika la kusambaza dawa nchini KEMSA kuhakikisha kuwa vituo vyote vya afya vinapokea dawa za kutosha kukimu mahitaji ya wagonjwa kama anavyoelezea Waziri Kokonya.
Tuna miradi kama ya theater. Hakuna hospitali inastahili kukosa theater. Hizi mahospitali hazina theater. Tukipata nafasi kidogo ya pesa, hiyo ndio level ambayo tunataka tufanye improvement kwa hizi facilities ili watu wanaohitaji operations ndogo ndogo hizi hakuna haja wakuja warundikane katika the County General Hospital.
Vilevile, hospitali ya rufaa ya Bungoma na ambayo kwa miaka mingi imevutia taarifa zisizostahili juu ya huduma zake duni, kwa sasa inafanyiwa ukarabati wa kina kuiwezesha kufikia ngazi ya hospitali ya kitaifa.
Tutafanya renovation hospitali mzima, lakini phase ya kwanza kwa sababu hatuna pesa ya kutosha, tumechukua outpatient department na tumechukua na mawards. Kwa hivyo ile sura ya mbele ya hospitali yote Na zile wards tuna nia kwamba katika muda wa mwezi mmoja, miezi mbili ijayo itakuwa imepata sura mpya, na tunabadilisha hiyo sura kikamilifu, kwa sababu ukija kwa room ama kwa jengo lolote, tunabadilisha kutoka kwa floor mpaka kwa roof, including hata mabati ya juu, kwa sababu hii ni mabati iliwekwa 1952. Kusema ukweli, imefanya kazi yake ya kutosha na ni vizuri tu tubadilishe.
Wananchi wanasema hii ni hatua muhimu licha ya kuchukuliwa kuchelewa zaidi.
Hospitali imetengenezwa vizuri, watu wamefurahia, hata sisi, lakini problem yenye iko tuna madawa imepunguka, tunaomba waongezee, na huduma ya hospitali watu wanatibiwa vizuri.
Naweza refer huduma ambayo iko hapa na huduma ambazo nimewahi kuona pale Eldoret Referral Hospital, na ninaamini ya kwamba hii ni njia moja ya kuleta hospitali kiwango kama hicho hapa karibu na sisi ama mashinani.
Wanaimani kuwa hatua hizi pamoja na mazungumzo ya mara kwa mara na wahudumu wa afya ili kujua matatizo yanayowakumba ni mbinu ambazo huenda zikainua sekta ya afya na kuyazika matatizo yanayokithiri kwa sasa katika kaburi la sahau.
Tunataka kuboresha our referral system. Tunataka kuboresha referral system yetu. Tulikuwa na ambulance 5 zilikuwa zimenunuliwa mbeleni na serikali, lakini katika kuboresha huduma ya referral, tumeomba usaidizi kutoka kwa wafadhili wetu. Tuko na wafadhili kadha wa kadha, lakini kuna shirika la afya la dunia, WHO, World Health Organization, wamekuwa wakarimu sana, wametupatia ambulance 7.
Hii ndiyo sura mpya ya hospitali ya rufaa ya Bungoma, hospitali ambayo baada ya kuangaziwa kwa muda kwa vyombo vya habari kwa njia isiyofaa, kwa sasa imejipatia sura mpya, huku wananchi wakiwa na matumaini kwamba hali hii itasaidia kuimarisha utendakazi katika hospitali hii.
Karibu mtazamaji, leo tunapigia kurunzi utendakazi katika maeneo ya kaunti. Je, umeridhika na jinsi wabunge wa kaunti yako, yani MCAs, wametekeleza wajibu wao? Je, umeridhika na jinsi wabunge wa kaunti yako au wabunge wa wadi wametekeleza majukumu yao? Na je, unadhani kwamba wanayafahamu majukumu yao ni yepi? Na iwapo wanayafahamu, wanakiuka majukumu hayo? Studioni wageni wangu tayari washafika. Spika wa bunge la kaunti ya Embu, Kariuki Mate, karibu tena kwenye jukwaa la KTN, na kando yake ni wakili wa masuala ya kikatiba ambaye pia ni mhadhiri katika chuo cha Catholic, Danstan Omari, karibu pia kwenye jukwaa la KTN.
Asante. Asante Zubeida. Asanteni sana kwa kutualika.
Lakini kwanza, kabla hatujaingilia mjadala wetu wa leo, tupigie kurunzi kidogo utendakazi katika kaunti ya Embu, ambapo wengi hawajaridhika na jinsi utendakazi unatekelezwa katika kaunti hiyo. Lakini kwa watazamaji wetu kutoka maeneo tofauti barani Afrika wasiofahamu kuhusu kaunti ya Embu, labda tuwapatie tu kionjo ama historia fupi kuhusu kaunti ya Embu. Kaunti ya Embu inapatikana eneo la mashariki ya Kenya, mji mkuu ukiwa Embu. Ni kaunti yenye watu wa jamii mbalimbali, japo jamii asili za kaunti hiyo ni Waembu na Wambere. Idadi kamili ya watu katika kaunti ya Embu ni 543,221. Kaunti hiyo inapakana na kaunti za Kirinyaga, Kitui, Tharaka Nithi na Machakos. Ni kaunti ambayo pia ina maeneo bunge manne: Manyatta, Runyenjes, Mbeere, Mbeere North na Mbeere South. Ukubwa wa kaunti hiyo ni kilomita 2818. Kaunti ya Embu inasifika kwa kilimo cha chai na kahawa. Gavana wa kaunti ya Embu ni Martin Wambora, naibu gavana ni Dorothy Nditi na seneta ni Lenny Kivuti. Mtazamaji, kuna taarifa ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Jeff Kirui kuhusiana na sakata na malumbano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika kaunti ya Embu. Tupate taarifa hiyo kabla ya kuendelea na mjadala wetu hii leo.
Wenyeji na hata viongozi wa kaunti ya Embu wamekuwa wakimlaumu spika wa kaunti hii Kariuki Mate kwa madai ya kuwa kizingiti kwa maendeleo. Shutuma hizi zinadaiwa kuchochewa na hatua aliyoichukua kutia saini mswada wa kumtimua gavana wa Embu Martin Wambora.
Na tangu wakati huo hadi sasa wawili hao wamekuwa wakilaumiana na kusutana hadharani. Maji yalizidi unga pale Wambora alidaiwa kuwanyemelea wabunge wa kaunti hii ili kumwadhibu Spika Mate, na ghafla bin vu harakati mpya zikaibuka za kumtimua Mate kutoka kwenye wadhifa wake. Naibu Spika Ibrahim Swale, ambaye aliwasilisha hoja ya kumtimua Wambora bungeni, ndiye aliyelisukuma gurudumu la kumtimua Mate.
If you are a speaker and you want to do politics, you better resign and do the politics that you want, because you cannot be a speaker and a politician at the same time.
Kilele cha utata huu kiliafikiwa mwezi Mei mwaka 2014 alipotekwa nyara Mate, ambapo wanasiasa walidai Wambora ndiye aliyepanga njama hiyo. Wengi wamemlaumu Mate kwa kuingia katika kambi ya seneta wa Embu Lenny Kivuti na mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire ili kupata makali ya kumenyana na Wambora. Wenyeji wanadai Mbarire anapania kuwania kiti cha ugavana na Mate kuwa naibu wake kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Criticizing the governor, they should also know that they are also accountable to the same citizens that employed them. Again, we can't have a senator who is from Mbeere, a speaker who is from Mbeere, an MP who is from Mbeere, a leader of majority who is from Mbeere, a women rep who is from Mbeere, criticizing the government simply because the governor is from Embu. Where are the MPs talking about corruption in Embu County? Where must it come from the Mbeere people?
Mate amenukuliwa akidai kuwa juhudi za wabunge wa wodi za kutaka kumtimua ni tone la maji kwenye jangwa. Mwezi Agosti mwaka huu, Mate alimwomba kiongozi wa wengi katika seneti Kithure Kindiki kuhakikisha kuwa Wambora anawajibikia matumizi ya shilingi milioni 442 pesa za kaunti zinazodaiwa kutumiwa visivyo.
The biggest plunder, ile wizi mkubwa iko kwa county, Professor. The counties are not doing well. Na nitasimama saa hii kabla jua itue. Professor, nikwambie, the Jubilee counties are doing badly.
Spika Mate pia amewalaumu kwa kukataa kutia saini miswada muhimu hasa inayohusu fedha za kaunti na hivyo kulemaza miradi ya maendeleo. Wambora amemlaumu Mate kwa kudai wafanyikazi wa kaunti hasa wanakandarasi wamechelewa kulipwa na hata kutishia kumchukulia hatua isiyobainika yeyote atakayepinga kuachiliwa kwa fedha hizo.
Threats to injury, threats of unspecified consequences. Those are threats we would want specified, and we would call on the Director of Public Prosecutions to take up the matter, because when a state officer, the person of a governor, issues threats on an institution and on other state officers, that is not something we can take lightly.
Gavana Wambora pia alikuwa ameamrisha kukamatwa na kushtakiwa kwa Mate.
Spika Mate, umeifuatilia hiyo taarifa ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Jeff Kirui kuhusiana na utendakazi wako kama spika katika kaunti ya Embu, na umetajwa kwamba wewe kama spika wa bunge la kaunti ya Embu ni kizingiti katika maendeleo. Ni kweli?
Mimi kwa hakika nitasema kwa sasa Wakenya wakiwa wanasikiza ya kwamba mimi sio kizuizi kwa kazi ya mtu yeyote ama kwa kazi ya institution yoyote kufanyika. Kila mtu ameteuliwa na amepewa kazi kulingana na katiba ama kulingana na sheria, na anapaswa aitekeleze jinsi awezavyo.
Lakini badala ya kutekeleza majukumu yenu kama viongozi waliochaguliwa kuhudumia umma katika kaunti ya Embu, tutumie kama mfano, mengi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kutoka kaunti hiyo ni malumbano kati yako na gavana wa kaunti ya Embu. Ni kwamba hamfahamu majukumu yenu ni yepi, au ni kuwa mmeweka siasa katika majukumu ambayo mnapaswa kuwa mnayatekeleza?
Nafikiria sio kutoelewa majukumu, labda shida inaweza kuwa ni kuyafahamu zaidi. Na nitasema jambo moja ambalo halijafahamika na Wakenya wengi, ndio waweze kulifahamu alasiri na jioni ya leo, ya kwamba kazi yangu kama spika imetengwa katika katiba ya Kenya, katika sheria na katika zile tunaita standing orders za mbunge. Nitatoa mfano. Wakati mjumbe yoyote wa kaunti analeta motion akinuia kumng'oa mamlakani either governor wa kaunti ama deputy governor ama waziri yeyote ama hata mimi mwenyewe, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nimefahamu ama nimeuona ule mswada unafaa, unafuatilia sheria, haukiuki haki za mtu yeyote, kisha niutie sahihi.
Jukumu langu kama spika sio kusema ya kwamba ninataka ama sitaki, kwa sababu ikiwa ni hivyo inamaanisha ya kwamba hata mimi wakati mswada wa kunitoa utakapokuja nitasema huu ni wa kunitoa, basi sitautia sahihi. Lakini mswada wangu utakapoletwa ya kwamba mwenye anataka kunitoa na amedhihirisha ya kwamba amefuata sheria na ametoa sababu za kutosha, basi mimi kama spika nina jukumu la kutia ule mswada sahihi ndio uweze kwenda kwa bunge ukaamuliwe huko, kwa sababu mimi sio mwamuzi. Na labda nitoe mfano, juzi umeona spika wa bunge la taifa amekuwa na mswada ambao ulikuwa unamjadili, na alipopelekewa aliangalia sheria kuona kama ule mswada unaambatana na sheria na akautia sahihi mwenyewe, na katika kuujadili akatoka kwenye bunge ndio naibu wake aweze kukaa chini ajadiliwe kama hayupo. Kwa hivyo kazi ya spika, tusikizane vizuri, si ya kwamba nitatoa mapendekezo yangu ama kupenda kwangu ndiko kutakapofuatiliwa. Hapana, kazi yangu ni kufuatilia yale ambayo sheria imesema nifuatilie, na nitafuatilia. Niseme tu kwa mfano, mswada wa kumng'oa gavana Wambora, kabla ya kuutia sahihi nilijaribu sana kuongea na waliouleta, lakini sasa wanaona kama kule kuongea nao ni kama ninakuwa compromised. Kwa hivyo nisipoutia sahihi na umefuatilia sheria na uko sawa, basi itakuwa mimi mwenyewe ninajiweka kitanzi. Mbona hauweki sahihi ule mswada na hamna sheria yoyote ambayo imefujwa? Pia sheria inaniambia ikiwa kwa sababu zozote ninaona mswada wowote hauambatani na sheria, nimwandikie yule aliyeuleta, nimwambie huu mswada wako umekiuka sheria kwa jambo hili na lile, kwa hivyo nenda urekebishe kisha uregeshe. Kwa hivyo siwezi kuchukua kisha niweke kwa fridge ama niweke kwa kabati ati ya kwamba
Lakini kuna wale wanaokutuhumu kwamba miswada unaitia saini kwa mapendeleo, kwamba kuna miswada ambayo umeishikilia sasa umekataa kuidhinisha, kuitia saini na imelemaza maendeleo katika kaunti ya Embu. Hilo usijibu sasa, tumjumuishe wakili kwenye masuala ambayo tunayazungumzia leo, tunayajadili leo. Labda kama wakili wa masuala ya kikatiba, tufafanulie kwa yule mwananchi ambaye haelewi sheria ama labda hajaelewa vizuri majukumu ya wabunge wa bunge la kaunti, majukumu yao ni yepi?
Wacha, asante sana kwa kunialika kwenye kikao cha leo, na wacha nizungumze na yule Wanjiku wa Embu, wa Nyamira na Kotoka, wa Mombasa, wa Tana River ni wapi. Tulipopitisha constitution yetu mwezi wa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2010, tulipeana kazi fulani kufuatilia kipengele 181 ambacho kilitenga ile kitu inaitwa County Assembly. So nitaangalia ni majukumu yapi yanayopewa wale wajumbe ambao wanaitwa County Assembly. Jambo la kwanza ni utekelezaji ama utengenezaji wa sheria. Zile sheria watazitengeneza, zile sheria watazi amend, zile sheria watazirekebisha kulingana na mfuatilio unaolingana na constitution. Kwa hivyo jukumu la kwanza la County Assembly ni kutengeneza sheria. Jukumu la pili ni kuangalia kwamba zile sheria zinatengenezwa ni sheria ambazo zinaendeleza maendeleo katika ile county, sio sheria ambazo zinatengenezwa ambazo ni za self za kujitakia makuu. Ni sheria ambazo zinafanya performance ya county government iweze kwenda juu. Kipengele cha tatu ambacho wamepewa ni kwamba wana jukumu la oversight. Oversight ni kuwa polisi ya kuangalia vipi serikali ya county governor inafanya kazi. Governor anafanya kazi na wale wanaitwa county executives. Wale county executives ambao wanaitwa cabinet, the CSs, wale ambao wanaitwa chief officers, wao ile kazi wanatekeleza, kazi yao ni implementation. Ule polisi wa kuangalia kama pesa ya mwananchi inaangaliwa vizuri ni kazi ya bunge.
ya bunge.
Na hapo ndio kuna shida, sababu bunge haina pesa ya kutumia. Bunge inapitisha zile pesa ziende kutumiwa, na lazima pia baada ya yale matumizi kufanyika, bunge ihakikishe ya kwamba sheria zilifuatwa na zile pesa zilitumiwa vizuri. Hapo ndio kuna kuwa shida. Hilo ni jukumu la tatu.
Oversight.
Labda kabla aende kwa hilo lingine, hapo ningelipenda kuchangia kidogo ikiwa utaniruhusu. Na hapa ninamulika sio tu Embu peke yake, bali makaunti yote ya Kenya. Niseme hapo wakili Omari anapotaja, hapo sasa ndipo shinda iko. Kwa sababu county executive, sitaki kusema mangavana kwa sababu mangavana hawafanyi kazi peke yao. County executive wana ule mtindo wa kutaka kufanya kazi bila kuulizwa maswali yoyote. Kiasi ya kwamba wakati mambunge yameuliza maswali inakuwa ya kwamba wanapiga mtu asifanye kazi. Wakati hela imeibiwa, wameuliza hizi hela zimekwenda wapi, inakuwa sasa tena imekuwa ni malombano. Na niseme nitamatisha ndugu yangu amalizie Zubeida. Ukiangalia kaunti yoyote ambapo imenyamaza, imetulia kama maji ya mtungi, watu wabunge wa county assembly na serikali ya county executive wamekaa pamoja bila kuulizana maswali, bila lolote kutokea katika huo uhusiano, tujiulize maswali ni yapi wanayofanya chini ya meza, kwa sababu yanayofanywa ni mengi. Asante.
Kwa hivyo kitu nilikuwa nasema ni kwamba ile kazi ya polisi ambayo imepewa assembly ndio chanzo cha mvurutano kati ya assembly na executive. Jambo la nne ambalo, jukumu la nne ambalo serikali imepea assembly ni kupitisha mipango na mapolicies za county government. Kumbuka ya kwamba MCAs ndio wako mashinani, lakini wenye kuleta mipango ambayo serikali inataka kufanya ni executive officers. Wale wanaweza leta, wanataka kujenga daraja, lakini MCAs wanasema kwetu, sababu sisi ndio tumechaguliwa, nyinyi tumechaguliwa na wananchi, nyinyi ni governor aliwachagua. Wananchi wanataka badala kuweka hospitali Embu, wanataka waitoe Embu waichukue Nyamira. Hapo ndio mvurugano hii. Mipango yote ya governor na county executives lazima ikubaliwe, iletwe kwa assembly, ipitishwe, ndio iweze kukubaliwa kupewa pesa. Hapo pia kuna shida, sababu wale wanaoleta ile mipango saa zingine wanaleta mipango ambayo hailingani na matarajio ya wale wananchi wa ile county. Jambo lingine ambalo ni muhimu ni kwamba wao ndio wanapitisha budget. Mtengenezaji wa budget ni governor na watu wake, lazima ailete kwa bunge, bunge ipitishe. Pale lazima kutakuwa na mvurutano, sababu county government ndio wanatumia pesa na wanaweza weka vitu ambavyo havifuatani na maslahi ya devolution. Devolution iliwekwa ili Wakenya waseme kile wanachokihitaji. Kwa hivyo pale approval of budget na expenditure ni shida. Kwa nini nasema hivi? Mara nyingine parliament inapitisha pesa fulani wanunue vitu fulani, lakini governor na executive wanaenda wanabadilisha bila kurudi kwa bunge kuuliza approval. Lazima kutakuwa na mvurutano, sababu wale lazima for any change of budget, any item ibadilishwe, parliament, bunge la county lazima lipitishe.
Labda kabla haujaendelea, kwa sababu hapo ndio tunaona tatizo liko zaidi, si kaunti ya Embu peke yake, bali katika mabunge yote ya kaunti zote 47 nchini Kenya.
Yes.
Labda Spika, tukuhusishe pia utueleze tatizo liko wapi katika kaunti yako ambapo unatuhumiwa kwa kukataa kupitisha sheria muhimu ambazo zinalemaza maendeleo katika kaunti yako, hasa miswada inayohusiana na fedha. Ni kwa nini tatizo liko wapi?
Mwanzo kabisa niseme bunge la Embu ndio tuanzie mahali naanzia, liko na historia ya kupitisha bajeti kati ya makaunti yote ya Kenya kwa muda wa haraka sana na kwa njia inayofaa. Pili, hamna wakati hata mmoja kaunti ya governor ama serikali ya governor imeleta miswada katika bunge la Embu na haijapitishwa. Kupitia sasa tumepitisha sheria zaidi ya 23 na tayari 2 zitapitishwa kabla tufunge huu wakati.
Kwa hivyo hakuna mswada ambao umeukatalia, umekataa kutia saini.
Hapo ndipo nalenga sasa.
Naam.
Around mwezi wa August, sikumbuki tarehe vizuri, tulipokea ile inaitwa supplementary budget.
ambayo ilinuia kupeana ama kurenew approval wakati mwaka unapoisha na hela haijatumika katika county treasury. Hiyo hela approval yake lazima iletwe bunge tena ndio to renew approval, inaitwa revoting. Na wakati ule lile pendekezo lilipokuja kwenye bunge la kaunti ya Embu, mimi nilitia kidole haraka sana na nikawasilisha kwa kamati ya bajeti. Wiki moja baada ya kufanya vile, tukapokea court orders ya kwamba wakazi wawili wa kaunti walienda kotini kupinga baadhi ya mijengo iliyokuwa pale.
Kidogo kidogo nitakukatiza, nitakutengenezea mikrofoni yako, lakini wakili, ulikuwa ukitueleza mengi zaidi. Wakati sheria kama hizi ambazo zinaleta malumbano katika kaunti, mwenye makosa ni nani ama suluhu ni nini?
Suluhu nitaielezea sababu sheria imepeana suluhu. Kila mtu amepewa nafasi yake. Ile shida tuko nayo ni kwamba governor na executive hawataki kufuata sheria. MCAs pia si ati nasema ati wanafanya kazi vizuri. Nikirudi tukiendelea chini kidogo tu, ukiniruhusu dakika 5, utaona kwamba kuna kila mtu amepewa nafasi yake na kila mtu kuna checks and balances. Kwa hivyo ukiangalia pia sababu ambayo inaleta mvurutano ni kwamba wale ambao wanachaguliwa na governor kushikilia nafasi zozote za serikali lazima waletwe kwa assembly for approval na vetting. Na utajua kwamba wale ambao ni governor na executive wakileta watu wao kule bungeni huenda wakakataliwa. Wakikataliwa sababu either kwa sababu kuna hawajaleta wanawake wa kutosha, ama hawajaleta vilema wa kutosha, ama hawajazingatia qualification za kutosha, italeta mvutano kati ya serikali ya county na bunge. Ukiendelea mbele utaona kwamba pia wale watu ambao ni MCAs lazima wachunguze zile committees, county executive committees, pale ambapo pesa zinapitishwa. Na mwisho lazima wale parliament wahusishe wananchi katika kitu kinachoitwa participation. Wanjiku lazima akuwe involved.
Labda Mate, ulikuwa ukitueleza tatizo ambalo linakabili kaunti yako, na labda mmezungumza na maspika wengine, wanasema changamoto ambayo mnakumbana nayo ni ipi? Kwa sababu wengi wengi wa Wakenya wanawalaumu nyinyi wabunge wa kaunti kwa kusema kwamba mnajipiga kifua, hamtaki kuambiwa, mmekuwa sasa nyinyi ndio wasema kila kitu katika kaunti. Ni kweli? Na ulikuwa ukitueleza pia kuhusiana na ile miswada ambayo imeleta zogo katika kaunti yako.
Labda nikamilishe ambapo mahali ulinikatisha, niseme ya kwamba wakati kamati ya bajeti ilikuwa tayari ishaanza kujiandaa kufanya ile inaitwa consideration ya ile budget, tukapata makaratasi ya mahakama ikiwa na certain orders ya koti, na wakati ilifika pale, mimi mwenyewe nika instruct ama nikaamuru clerk atamatishe shughuli zozote zinazohusiana na hiyo bajeti mpaka kesi iliyo mahakamani iamuliwe na iishe. Nitakwambia sababu ya kufanya hivyo. Mambo ya mahakama tumeyapitia, kama mimi spika wa Embu nimeyapitia, na wakili hapa atakwambia jambo moja ya kwamba wakati kesi iko mahakamani kila mtu anapishana upande wake, na hauwezi kusema ni nani atakayeshinda kesi na haujui kesi itaamuliwa vipi. Wakati tukiangalia impeachment ya Wambora, alienda mahakamani na kukawa na court orders ambazo singependa kuingia ndani sana kwa sababu yale mambo yako kotini, lakini nililohitaji kusema ni ya kwamba tuliendelea na ule mswada wa kumtoa wakati already kesi iko kotini. Wakati mswada umekwisha, alikwenda mahakamani na akaomba mahakama inifunge mimi na ifunge my clerk kwa sababu ya kujadili jambo ambalo lilikuwa kotini. Mahakama ikakubaliana na yeye, tukahukumiwa, na lililobaki tu ni kuambiwa tutaenda jela miezi ngapi. Tukaenda kwa mahakama ya rufaa, Court of Appeal. Court of Appeal ikasema hawa majamaa waende wakahukumiwe. Kwa sasa ile imetushikilia ni kwamba tumeenda Supreme Court ambayo imetamatisha kwa muda mpaka isikise ile kesi, tujue kama speaker ama clerk wa county anaweza kuadhibiwa kwa sababu ya majukumu ambayo yametekelezwa na mbunge. Mimi kama speaker Nimeyapitia na nikaamuru nikasema hivi, mpaka kesi iliyo mahakamani ikwishe, hii bajeti sitaki kujua nani yako sawa, nani hayuko sawa, sitaki kujua nani yako right, nani yako wrong, lakini mambo ya mahakama mimi mapishano ya mahakama nimekataa kama spika. Na kama mimi ni spika wa Embu leo na kesho mimi ni spika, hiyo kesi ikiwa mahakamani, Zubeida, na kuhakikishia hiyo bajeti italala kwa store mpaka kesi ya mahakama ikwishe.
Na kwa wale ambao wanasema unalemaza maendeleo, kwamba umeingiza siasa katika utendakazi wako kama spika wa kaunti ya Embu, ni kweli?
Nitakuuliza jambo moja. Kazi ya mbunge kama ndugu yangu alivyoelezea ni ipi? Ya kwamba wale wamependekeza mipango imeletwa mbunge na mbunge imepitiza. Ni mpango upi umeletwa kwa kaunti ya Embu ambao haujapita? Pili, katika kuyatekeleza ile mipango kuna bajeti inaletwa kwa kaunti. Bajeti ya kaunti ya Embu tulipitisha hata nikasahau, hata ikakuwa moto ikapoa. Tayari pesa iko kwa County Revenue Fund.
Kwa hivyo unasema kwamba hauingizi siasa katika utendakazi wako kama spika wa bunge la kaunti.
Hata kazi niliyoteuliwa sio kazi yangu mimi mwenyewe, ni kazi ya kutumikia wananchi. Na ningependa nirudie tena ya kwamba pesa inayohitajika kutekeleza miradi ya maendeleo katika Embu County imepitishwa, na hiyo pesa anayetaka sasa kuitoa aitumie, akwende kwa Controller of Budget, atumie ile sheria Embu imepitisha, apewe pesa atekeleze miradi yake. Kazi yangu kama spika katika upitishaji wa bajeti ya county ya mwaka huu imekwisha.
Mimi nauliza kwamba haujaingiza siasa katika utendakazi wako kama spika.
Sijaingiza. Pia niseme jambo lingine, mimi sijaingiza siasa hata siku moja, na siasa iko na mahali pake na siasa iko na wakati wake wa kutekelezwa, na mimi ninalifahamu hivyo vizuri sana.
Nijibu kwanza hilo. Kwa hivyo
Sijaingiza siasa katika mambo ya maendeleo ya Embu County, na nitakuwa na shida sana na mtu yeyote ambaye analemaza maendeleo ya wananchi wa Embu kwa sababu zake za kibinafsi. Mimi mwenyewe nitakuwa na vita.
Kwa hivyo kwa zile tuhuma ambazo zinatoka kaunti ya Embu kwamba unashirikiana na wanasiasa fulani ambao wako kwenye kambi ambayo haisikilizani na Wambora, kuwa unashirikiana nao kujipiga kifua kutafuta ubabe wa kisiasa kaunti ya Embu.
Sikuwa nataka kuegemea upande wa kwenda ile wanaita personal, lakini nitakuuliza jambo moja ya kwamba, na ni swali ambalo nimemuuliza Gavana Wambora, ndio uelewe ya kwamba shida sio Kariuki Mate kama mtu binafsi. Wambora ameshindwa kufanya kazi na spika wake, ameshindwa kufanya kazi na naibu wake, ameshindwa kufanya kazi na wabunge wanne kati ya watano wa kaunti ya Embu, ameshindwa kufanya kazi na seneta wa Embu. Sasa imekuwaje ya kwamba mimi ndiye shetani mkubwa wa kaunti, hawa wote wengine ameshindwa kufanya kazi nao, mimi mzigo uniangukia? Pili niseme ya kwamba haya ambayo madai nimeona yakielekezwa eti mimi nataka kuwa naibu wa gavana, hiyo ni uongo. Mimi sina nia, sina tamaa kwa sasa ya kuwa naibu wa gavana wa Cecily Mbarire.
Naam.
Hiyo ni siasa na porojo.
Naam. Zubeda, tena nauliza, ni lazima wabunge wa Embu waende Mauritius kwa masomo? Na ni nini wanaenda kusoma kule? Huyu ni Mugambi kutoka Embu. Zubeda, mimi nauliza mambo ya geti ya milioni 13 na pesa ya stadium ile iliibiwa ilienda aje? Pia tunasikia ule mtaro wa maji kutoka Jatomi kuelekea Majimbo umetumia milioni 300. Ni kweli? Nimuulize spika. Atakujibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Tunachukua mapumziko ya dakika moja, usiende mbali.